Yes, ebana mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV popote pale ulipo. Tuko na Joe Faza, tunataka tupige story kuhusiana na msiba wa aliyekuwa msanii wa kizazi kipya Haitham Kim, ambapo alikuwa anatamba na kibao chake cha Dubai. Habibi come to Dubai. Hiyo ndio ngoma yake ya mwisho ambayo ilikuwa ipo kwenye platform, japo kuna ngoma ambayo alikuwa anataka iachie, lakini Habibi come to Dubai ndio ilikuwa ngoma yake ya mwisho. Joe Faza, mambo vipi?
Dai bana, fresh kabisa.
Shwari. Wakati tunaendeleza majonzi ya msiba wa msanii wa kizazi kipya Haitham Kim, kuna mambo ambayo yametokea hapa, nikasema ngoja nipige story na wewe, pengine labda unaweza ukaweka neno lolote lile. Of course nadhani wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa umepita pita kwenye mitandao ya kijamii kujua nini kinaendelea.
Yeah, ni kweli na hata msibani pia nilikuwepo.
Okay, sawa, ngoja tuzungumze hili kidogo. Tuliona mume wa marehemu Boshen, niite Boshen, kwenye peji yake ya Instagram aliposti picha yake na pamoja na mke wake ambaye ni marehemu Haitham Kim. Akadai kwamba aliongea vitu vingi sana, lakini kitu ambacho tunakizingatia pale ni pale ambapo aliomba kuchangiwa kwa sababu gharama za matibabu yalikuwa ni pesa nyingi kidogo zinagharimu. Kwa hiyo aliwaomba Watanzania, aliwaomba wanamuziki pamoja na wasanii kumchangia. Nadhani hicho kitu ulikiona.
Yeah, ni kweli.
Ya, sasa moja kati ya interview ambayo aliifanya mke wa mume wa marehemu Boshen, niite Boshen, alidai kwamba wasanii walichangia kiasi cha 400,000.
Yeah.
Sasa katika hicho kiasi cha 400,000 ambacho wasanii walichangia, kama una kumbukumbu vizuri, pesa ambayo ilikuwa inahitajika japo zilikuwa ni dondoo tu, zilikuwa zinahitajika kwa siku ni 700,000 ili kuweza kumudu magharama hizo za matibabu kwa siku. Kama kwa siku inahitajika 700,000, wasanii wamechangia 400,000 wote kwa ujumla. Wewe unadhani nini hapo kinaashiria?
Da, kwanza hichi ni kitu kibaya sana na pia naona kwamba wasanii bana hawana umoja. Hawana umoja kwenye shida ambayo imemkuta Haitham. Na hata tukiangalia baadhi ya watu wengine, yani waga tunajisahau sana kwenye shida. Watu labda mtu akiwa anaumwa, tunashinda labda kumtolea msaada mapema ili mradi apate matibabu ili tujue tunafanyaje. Ila zikishatokea shida za msiba ndo tunaona juhudi za watu. Kwa hiyo naweza nikazungumzia kwamba wasanii bana wa Tanzania na Bongo kiujumla umoja hawana kabisa na wametia aibu kwenye hili. Yeah.
Kwa hiyo wasanii wote wakatoa kiasi cha 400,000 tu.
Sasa ndo ushangae kwamba watu ambao wanaojigamba kwenye wana pesa mitandaoni, umeona bana, alafu kwenye mchango wa msanii mwenzao wanachanga 400,000. Ila 400,000 sinaweza nikatoa hata mimi mtu mmoja jamani.
Ni masikitiko makubwa sana.
Naam.
Sasa wewe unadhani labda wasanii kuna kitu gani wajifunze kupitia huu msiba?
Wasanii wajifunze kwamba kifo bana hakina msanii. Umeona, kifo ni kwa mtu wote, alafu pia kifo hakina muda. Kila sekunde inavyozidi kuongezeka au kusogea ndipo unazidi kukaribia kifo. Umeona? Kwa hiyo tujiandae wote kiujumla. Yeah.
Kuna watu wengi sana wamejitokeza kwenye msiba huu, hususan wasanii, nao unawaambia nini?
Wajifunze. Yeah, wajifunze, waache kuishi maisha ya mitandaoni. Kwa sababu kwenye mitandao watu wanajigamba sana kwamba wana hela, wanaposti mihela, alafu tuoni labda msaada wa hizo hela kwamba kwenye shida kama zile. Unaona, kwa labda mtu anavyojiposti kwamba ana hela na magari, sio ana nyumba, alafu mwisho wa siku kwenye shida hachangii chochote, kwamba inakuwa ni aibu pia kwa watu wengine. Kwa labda mfano kama mimi naweza labda nikajiposti kwamba nina mipesa, labda nina pesa, nina hela nyingi, alafu kwenye shida kama zile sichangii chochote, inakuwa kama ni aibu pia, najidhalilisha. Unaona? Kwa hiyo wasanii bana tujifunze na wajifunze. Yeah.
Labda pengine pesa zao ni za masharti, ndio maana kwenye shida hawakuchangii, lakini ukiwa na jambo lako la batabata wanakuwa mstari wa mbele kutoa michango.
Na hicho ndio kibaya. Hicho pia ndio kibaya. Siwezi nikazungumzia pesa za mtu fulani, lakini hicho pia ndio kibaya. Yeah.
Na kinawamaliza.
Yeah, kinawamaliza kweli.
Tusikitike kidogo. Kwa hiyo wasanii kidogo kuna kitu cha kujifunza kupitia msiba huu wa ndugu yetu Haitham Kim. Tunaweza tukasema Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Sasa tumalize na hili. Unadhani labda wasanii kuna kitu ambacho wanatakiwa kufanya ili kuhakikisha wanakuwa wanasaidiana sehemu kwenye shida pia, si kwenye raha, kwa sababu ukiona mtu akiwa na jambo lake watu wataenda, watajaa, kama mchango watachangia, lakini mtu akiwa anaumwa au mtu akiwa sijui amepata shida nyingine, matatizo mengine, wasanii wanajivutavuta sana, wanakuja labda pengine mwishoni kabisa, labda kama hivi marehemu aliomba msaada, watu wake wa karibu waliomba msaada mapema kabisa, lakini wasanii wamekuja kujitokeza huku mwishoni baada ya kifo, ndio unakuta wasanii wanaenda pale na nini, wanaenda na magari ya kifahari na nini na nini. Aha, maliza hapo mkuu.
Labda nizungumzie hili. Boshen kabla ya Haitham kufariki, nadhani aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba Haitham hali yake ni mbaya sana, na aliacha maelezo ya kutosha pale, hata namba ya simu pia aliacha kwa ajili ya kutoa msaada, si ndio? Kwa nadhani ile ilikuwa wazi kwa mtu yoyote au msanii yoyote ambaye alikuwa anapaswa kufanya kile, angefanya kwa wakati. Umeshanielewa? Kwa hiyo hizi taarifa za Haitham before zilikuwa ni mapema. Kwa hiyo wasanii kama wasanii naweza nikasema kwamba hili jambo lilikuwa ni wazi na mapema. Kwa hiyo kama msaada wangetakiwa kufanya mapema. Umeona bana, kwa sababu unajua Haitham ni msanii na taarifa yote ya msanii mbaya inapotokea, wasanii kama wasanii ni lazima wajitokeze mapema kwa sababu yule ni msanii mwenzao. Kwa hiyo labda unapozungumzia kwamba wasanii labda wafanye kitu gani kwenye umoja kwa ajili ya kufanya jambo fulani kwenye taarifa mbaya, naweza kusema msanii bana ni yani msanii kama msanii wanajua, yani sijui niseme vipi kwenye hili, lakini wasanii wanajuana. Kule labda inapotokea Diamond anaumwa, kila msanii lazima ajue. Kila msanii lazima atachangia msaada wake pale. Haijalishi kwamba ana hela ama ana hela, si ndio? Yeah. Kwa hiyo ni hivyo kwamba taarifa zozote mbaya huwaga zinawafikia wasanii kwa muda. Yeah. Kwa hiyo labda siwezi labda nikazungumza kwamba eti hawakupata taarifa mapema kwa sababu taarifa ilienda kabisa mtandaoni. Umeona?
Harmonize amemweka DP Haitham Kim mpaka sasa.
Sasa yeah.
Hii inaashiria nini?
Kaumia.
Huenda labda naye angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia, labda huenda ingeweza kusaidia kwenye labda ingeweza kusaidia labda pengine Haitham Kim angeendelea kuwa hai.
Da, kwenye hilo bado yani kwenye hilo siwezi nikaliongelea sana kwa sababu kifo bana, kifo yani kifo anayejua ni Mungu peke yake. Umeona, kwa kama imeandikwa Haitham kuondoka basi imetokea hivyo. Lakini kama labda yani kama chanzo ni pesa, basi kama ingepatikana hela kwa wakati nadhani ingesaidia.
Okay, tumalize. Una nini cha kuiambia dunia kuhusiana na kifo?
Kifo bana, kifo hakina rafiki. Na pia kifo huwaga hakina taarifa kwa mtu yoyote yule. Kila muda unapozidi kusogea, kila sekunde moja inapozidi kutembea, ndipo mwanadamu anazidi kuisogelea kifo. Unaona bana? Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kifo. Hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Yeah.
Asante sana.
Shukrani.
Yes, tulikuwa na Joe Faza, tumejaribu kupitia machache ambayo yanahusiana na msiba huu wa Haitham Kim na tumezungumza mengi sana of course, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu ya YouTube channel yetu na hakikisha umebonyeza neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoziweka hapo. Asante sana, mpaka wakati mwingine.